Kwani mzee
Eh bana, fresh kabisa.
bwana, tuzungumzie kuhusiana na cover uliyoifanya. Ilikuwaje mzee mpaka ukachagua kuweza kufanya cover ya Maua Sama?
Eh bana, nahisi kwanza ni mapenzi yamesababisha nifanye ile cover kwa sababu unajua muziki mzuri unajieleza. Kwa hiyo nimefanya kwa sababu ya kuappreciate kitu ambacho kakifanya Kimambo pamoja na Maua Sama alivyoimba.
Na kuhusiana na ugumu ulikuwa wapi sasa, kwa sababu unajua kufanya kitu cha mtu pia inatakiwa kufanya vizuri na at least mtu akikiangalia aseme kweli yes, hapa kitu kimefanyika. Ugumu ulikuwa wapi?
Bana, ugumu niliopata ni kumaliza project siku moja, yani kuanzia beat, kuingiza vocal mpaka mixing, na ilifanyika siku moja, na siku ya pili tukawa tumefanya video, tukawa tumeupload. Ugumu, changamoto zilikuwepo mpaka tunakamilisha kazi, ila tunashukuru Mungu cover imepokelewa vizuri.
Kwa nini ulitumia haraka sana? Kulikuwa kuna lazima ya kufanya siku moja mbili kukamilisha kila kitu?
Bana, cover tunaenda na target kwa sababu ukiangalia mtu kaachia kazi leo, wewe huwezi ukaachia wiki inayokuja, kwa sababu tunaangalia, tunakimbizana na views wa mashabiki wako, waangalie na wewe kitu ulichokifanya. Kwa hiyo unakuta unafanya haraka ili mashabiki wa Maua Sama wanapo view wanakuja wana view na kwako pia. Kwa hiyo wanajikuta wanaangalia kwa kumbe kuna mtu ana uwezo wa kufanya kitu kama alichofanya Maua Sama, au kuna mtu ana uwezo wa kupiga beat kama aliyopiga Kimambo hivyo.
Okay, na kuhusiana sasa umetengeneza cover kuhusiana na labda ngoma yako kuweza kuitoa au utaendelea tu kuendelea kufanya cover?
Eh bana, labda niwaambie mpaka sasa hivi nimeachia bonus track tayari, kwanza iko YouTube. Ni mtindo wa trap ambao nimefanya mimi, Shebi Fighter na Amasha. Kwa project ya kwetu private yetu tushaiachia.
Na kuhusiana na tunaona sasa unaingia kwenye music sana, vipi kuhusiana kwenye producer ndio unaukataa hivyo?
Siwezi kukataa, ndo kama hivi unakuta project zinaendelea au producer si ukatai kwa sababu nahisi ndo unatengeneza muziki. Siwezi kuwa mwanamuziki bila kuwa producer kwa sababu vyote vinategemeana. Kwa hiyo siwezi kuacha hata kimoja.
Na unawaambiaje sasa mashabiki wako tukizungumzia katika upande wa uimbaji, tukiachana kwanza na producer, katika swala la uimbaji unawaambiaje sasa mashabiki?
Bana, kwanza mimi nipende kushukuru kwa mapokezi mazuri ya Niteke. Pia napenda niwaambie sasa hivi tena wakaangalie kitu kingine kizuri zaidi ambacho kinapatikana YouTube. Ukiandika tu Safari Topaz Unene au Amasha Unene, Shebi Fighter Unene, unaipata.
Tukirudi moja kwa moja kwenye producer sasa, moja ya kitu ambacho katika tembea tembea zangu wasanii wa gospel inaonekana mzee unawavimbia sana wakija katika studio, mzee unawapa kama uwape nafasi hivi, na unalizungumziaje hilo swala?
Bana, labda mimi niseme CV bila wao wamekuwa wagumu kujitokeza. Ila mimi nafanya kila aina ya kazi. Kwanza nishafanya kama album 3 tayari za gospel. Kwa hiyo nashangaa wanapokuwa wanasema na vimbia, hilo sio kweli.
Na washikaji basi kama wanataka kufanya kazi na wewe pia wanakuchekije sasa kwenye mitandao kama unapatikana pia?
Bana, kwenye mitandao wasiache kunifollow kama Safari Topaz Instagram, Facebook, Twitter. Pia wanaweza waka follow Instagram Kaiser Records, pale watakuta namba za business, watachukua, tutawasiliana hivyo.